Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kusalimu popote pale ulipo, nikitumainia kuwa mzima wa afya, hivyo nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki. Siku ya leo ni siku ya Jumamosi ya tariki 15 mwezi April mwaka 2023. Siku ya leo shirika la AC Company Faith in Tomorrow kupitia kitengo chake cha masuala ya kijamii kimeamua kutembelea katika hii manispaa ya Kavimvira. Hapa ni Kiromoni ya kwanza ambapo AC Company TV imeweza kumshindikiza muhariri au mratibu wa masuala ya kijamii kwenye ofisi za AC Company Faith in Tomorrow ili kwamba kuja kuangalia na kueleza hali halisi ya mafuriko ambayo inaendelea hapa iliyoletwa na kuongezeka kwa maji ya mto Nyangara. Hapa tulipo ni kwenye Kiromoni ya kwanza. Tutakwenda kufuata mambo mengi, tutakwenda kumsikia mratibu wa masuala ya kijamii kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow pamoja na wahanga wengine wa haya mafuriko. Lakini ni kuombe tu kabla ya yote usikose kusubscribe na kucomment katika kile ambacho tutakachokuletea siku ya kwanza. Mimi ni Faraja Massa Raja Le Prince. Egra biko ai?
Asiko sawa.
Kwanza jina lako ndo nani gra?
Espoir.
Wende Espoir.
Ndiyo.
Sasa mbona jikuna sana biko ai?
Nyungu nyungu.
Nyungu nyungu? Sasa inatokea wapi hiyo nyungu nyungu?
Mnyangara.
Nyangara. Kwa hiyo ima ya Nyangara iko na lumisha sana kumigulu, iko na washa hivyo.
Inawasha sana.
Ah! Eske ni wewe peke tu ndo iko na kuwasha au ni watu wengine?
Sie wote.
Pole sana gra.
Ndiyo.
Naam, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba tupo hapa ni kwenye Kiromoni ya kwanza, shirika la AC Company Faith in Tomorrow kupitia kitengo chake cha masuala ya kijamii tumekuja ili kwamba tuweze kuangalia na kueleza hali halisi ya maisha ambayo yanaendelea hapa kwa wahanga waliopatwa na mafuriko iliyoletwa na kuongezeka kwa maji ya mto Nyangara. Na niliye naye hapa ni muhanga mmoja wa hayo mafuriko. Mama, ujambo?
Jambo baba.
Jitambulishe kwa majina.
Jina langu naitwa Angelani Masoka.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio nyumbani hapa, lakini kwa saizi naona haiko nyumbani juu Nyangara ilishatunyang'anya nyumba.
Sasa kwa sasa mnaishi wapi kama Nyangara imekwisha kuwanyang'anya nyumba?
Kwa saizi naishi kuko mwenye alinipatia ka nyumba tu ka chambre tu kamoya ka kulala emu mimi na watoto njo tuko nalala emu kwa saizi.
Na una watoto wangapi kwa sasa?
Na watoto 10, wawili wa yatima na mnane njo wako na baba.
Da, I say pole sana mama yangu.
Asante.
Katika haya mafuriko, kunyang'anywa nyumba na haya maji ya mto Nyangara, umepatwa na matatizo gani wewe kama wewe?
Nilipata na matatizo mingi sana kwa sababu tulikuwa nalala na watoto nyumba saa maili yala, watoto wakakosa nafasi ya kulala, vitu vikaribika, manguo ikaribika, makai ya watoto ikaribika, maana vitu vyote mauniforme ikaribika yote. Na bunga watoto wa kuwasongea yote iliharibika humu nyumba, maili iliendesha vyote. Njo niko tu na ikala tu niko nakula tu kwa neema ya Mungu.
Sasa katika kipindi chote hiki ambacho mmepata haya matatizo, serikali imeshawahi kufika kuwafanyia hata msaada au kuwaangalia tu?
Hata siona kata mtu.
Sasa una ujumbe gani kwa serikali? Ungependa serikali iweze kukufanyia nini wewe kama wewe au ninyi kama ninyi wahanga wa haya mafuriko?
Mimi naambia serikali hivi ipate kutukumbuka shie make tuko tu vile wakosefu juu hatuna nafasi ya kulala. Chambre tenye saa mimi mtu mwe niko nayo, niko na watoto na bwana, lakini kwa niko nalala shie wote mshambre moya, batoto banalala kwanza mubaya, manguo ya kuvala hakuna. Kama bateza, kama Mungu anawaingilia, kama Mungu anaingilia ile serikali iki kutuangalia na shie itusaidie tena kakitu kadogo zaidi, au wale watoto wenyewe wako nasoma hivi bakifungula masomo abana uniforme, ma uniforme zote zilienda ziliharibika zote zikageuka kaki, haiko tena rangi ya mweupe. Njoo bangituangalia, heri Mungu ababariki abaingilie ndani batusaidie tena kakitu kadogo ke tutasaidia na shie wale mayatima na wale watoto wenyewe wako nasoma.
Lakini pamoja na hiyo, kuna watu ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu kupitia channel yetu ya AC Company TV. Una lipi la kuwaambia wale wanaotufuatilia kwa muda huu?
Sawa, nashukuru.
Naambia wale wenyewe wanatufuatilia kwa AC Company, mimi kwanza niko umoja wa AC Company, batukumbuke na watusaidie sana, aso kwa wale watoto wa yatima, batusaidie sana sana juu tunahangaika sana, hatuna nafasi kwa kwenda. Chakula kwanza kuipata shida, vitu vyote vilienda na mai viliharibika, batoto wanahangaika sana, batoto wanaanza tembea migulu chini, abavale tena manguo kutakata juu vitu vyote vilienda. Kama Mungu atabaingililia, Mungu ababariki, batusaidie kwa uwezo wenyewe wako nayo, bazidi kutusaidia shie kupitia wale watoto wa yatima.
Tunakushukuru sana mama.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona, kama jinsi nilivyokuambia hapo kwanza, ni kama hapa katika Kiromoni ya kwanza mafuriko iliyoletwa na maji ya Nyangara iliweza kuzua matatizo mengi sana kwa watu baadhi, na huyu niliye naye hapa ni mmojawapo kati ya wahanga wa haya maji. Mama, hujambo?
Si jambo baba.
Niseme tu pole sana kwa haya matatizo ambayo umeyapata.
Tumeshapoa.
Hebu tueleze kidogo imekuwaje kabisa, tueleze hali ya nyumba yako kwa sasa ikoje na imekuwaje tu.
Nyumba ilibomoka na mai ya Nyangara. Mvua ilinyesha nyingi, nyumba ikabomoka. Maana hivi tunasumbuka na watoto na niko na watoto baisika mpani bayatima bawili, maana hivi niko nahangaika, sina pa kulala. Sijui ndaishia. Maana hii nyumba naishi tu kwa neema. Mungu atujalie tu. Maana hapa mvula ikinyesha tunatetemeka, tunakimbia, tunalomba msaada kwa jirani tuangalie nafasi ya kulala. Juu hatuna pa kukimbilia. Kama mnaweza mkafaa gisi tuangalie hata gisi tutasimamisha nyumba juu ya batoto yenu wenye niko nao bayatima wapate pa kuikana. Muangalie tu gisi ya kufanya.
Eske wakati hii nyumba ilianguka ilikuwa mchana au usiku?
Ilikuwa mchana na saa 3.
Na wakati ilianguka, eske iliweza kuleta madhara kwa watoto? Kuko mtoto mmoja aliangukiwa na swate brike moya au kibambazi moya au nini iliharibika huko ndani?
Msaidizi mwenye kunisaidia kulea wayatima ndio nitafuta kumwangukia eko. Pone pone kidogo tu Mungu akamsaidia, ile kutoa mguu nayo ikaanguka.
Da, pole sana mamangu.
Ishapoa baba.
Sijui unaweza ukaturuhusu tuingie ndani tuone mazingira jinsi yalivyo huko ndani.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndo mazingira ambayo mama yetu anaishi. Kiukweli ni mazingira ambayo yanatatanisha sana, pamoja na watoto mayatima ambao anaishi nao na haya maisha na nyumba ambayo anaishi. Kwa kweli mimi inanipa huzuni sana. Sijui kama na wewe nakuletea huzuni kiasi gani hapo ulipo, lakini natumaini kwa mtu mwenye moyo wa nyama anatakiwa apate huzuni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa huyu mama yetu ambaye anawalea mayatima. Mama, tupate kuuliza swali. Katika hii nyumba unaishi na watoto wangapi?
Na watoto 6.
Wote watoto sita ni mayatima.
Mayatima ni watoto 2.
Da, I say pole sana mama yangu. Na tangu hiyo siku ambayo mliweza kupatwa na hili janga la kuangukiwa na nyumba, hivi kabisa kuna matatizo ambayo mnayapata katika kulala au mwenye ndani?
Tunayapata kabisa. Kwa kulala ni shida. Kwa kulala na watoto ni shida sana. Yaani kubanana sijui. Yaani hapa mvua ikipiga tu tunakimbia. Naona watoto wangu wasije kufia humu na hii nyumba kaja kuwafurika. Naomba ndaro kwa jirani na lala.
I say pole sana kabisa mama yangu.
Nishapoa.
Sijui ungeweza kuambia nini serikali ya Kongo kutokana na hiki ambacho mnakipitia?
Wafanye ima watu waangalilie gisi watatutengenezea huku kwenye haya maji yanatokea. Tuangalie gisi tutaishi. Bali ya kulala tunakimbia kimbia usiku kuhangaika na watoto sio vizuri. Watu angalie gisi watatengeneza huko kwenye haya maji yanatokea, tuangalie gisi tutaishi. Uko nafasi ya kuishi, unabaki unakimbia kimbia, unaelekea huko, unaenda wapi, sio vizuri, na watoto watakuja kuumia usiku, utapata matatizo. Hauna wa kukusaidia, lakini serikali angalie gisi ya kutufanyia tupate pa kuishi.
Na zaidi ya hiyo, kuna watu ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu wanatuangalia hapa kwenye TV. Una lipi la kuwaambia hao watu ambao wanatutazama kwa muda kama na huu?
Nawaambia hao wenyewe wanatutazama kwa moyo mwema, wangeweza kutusaidia huyo msaada hata mdogo, tuangalie gisi tutajenga nyumba za kukaza hapa kwa ya maji ya Nyangara. Hatuna pa kuelekea, hatuna pa kwenda, sijiwezi, sina lolote.
Wakinisaidia nitawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa kabisa.
Tunakushukuru sana mama.
Asante na mwe.
Wahanga ni wengi sana mpenzi mtazamaji, na huyu hapa ni mwingine wao. Mama, hujambo?
Jambo baba.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Zabibu Fatuma, mama president wa AC Company.
Hapa Kiromoni ni nyumbani kwako.
Hapa ni fasi yenyewe alitupatiaka tu tuikae, fasi pa kulazima. Alitulazimaka hapa tuikale, si nafasi ya kuikala na niko na yatima na maji iko nanisumbua hivi, niko na uchungu sana kuona batoto wa yatima miguu inavimba sana. Manake maji natuletea susi mingi sana, mtu kwa sikia roho iko yulu kama mtu afanye aje sijui kabisa. Tunaomba hata wale wako kule wangetusaidia tu tuangalie kitu tutaweza toka mwa maji. Tunaona tunasumbuka sana. Watoto habalali na miguu kuvimba sana.
Sasa unasema kwamba hii ni sehemu ambayo mmepewa kama hifadhi au bali lazima tu mwikale hapa. Kwani nyumbani ni wapi ambako mlikuwa mnakaa na kwa nini mmeamua kutoka nyumbani kwenu?
Sisi hatuna nafasi, bwana alikufa tulikuwa tunapanga, bwana kakufa ikabidi wanipatie hapa nikale huko ndio kwenye bwanangu alikufia kule Kilomoni ya pili wakanipa hapa. Na hapa kwa wananipatia sasa tena nasumbuka na ile yatima. Hivi niko nawaza niende wapi, nifanye nini? Njoo roho hivi iko na waza sana. Batoto miguu inavimba sana na hii mai ya hivi.
Kwa hiyo hii mai ina madhara kumwili ya watu.
Hii maji na mikrobe ya mingi sana, maifraction na vitu vya mingi tu. Hii maji kuna uchafu wa mingi sana, mawese manini yote namwangia ni humu tu.
Tofauti na hiyo ma infection, eske kuko matatizo mengine yenye mai inatuletea sisi ambao ni wahanga wa hii mafuriko?
Ndiyo matatizo kuhusu baridi na maimbu ziko mingi sana zinatusumbua juu ya maji.
Serikali unaiambia nini kuhusiana na hiyo?
Serikali tunaiambia itusaidie tu, itusaidie kuona sie tuko wapangai tunakosa nafasi ya kuishi na tunakia pewa nafasi na maji na tubeba, tufanyie msaada tuangalie kwa yatima zitaikala.
Tunakushukuru sana mama.
Ndiyo baba, na mimi nashukuru.
Na baada ya kupitia wahanga mbalimbali wa mafuriko na waliopatwa na matatizo mengi, naomba turudi kwa mheshimiwa mratibu wa masuala ya kijamii kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Mheshimiwa, kwa yote ambayo yametokea, wewe kama wewe una lipi la kuongea na watazamaji wetu au wafadhili wetu au watu ambao wana moyo wa huruma kwa ajili ya wahanga kama na hawa?
Asante sana kwa kunipatia nafasi tena. Kwa gisi tumeshaona, tumejadili kuona watu gisi wanatatizwa na maji. Kwa upande wetu ni kupenda kuongea kwa ujumla kwa watazamaji, kwa yule anayekuwa na moyo wa mkunjufu wa kupenda kusaidia, ni muda kabisa anaweza akasaidia popote pale alipo, ili tuangalie namna gani kina mama hawa na watoto mbalimbali wapate angalau kufasi ambao wanaweza kimbilia. Itakuwa kitu moja muhimu zaidi. Pia serikali kama vile ni serikali inapasha kuwa na jukumu pia ya kujia kina mama wote au kwa matatizo hii wanakuwa wanafika hata basi kubaasiste, ni kitu moja muhimu zaidi. Ile ni mojawapo ya pendekezo ambayo nakuwa niko nayo kwa watazamaji wetu wote kwenye AC Company.
Lakini kumbuka kwamba baadhi ya wahanga wa haya mafuriko ni wanamemba wa AC Company Mamas. Sijui nao AC Company Faith in Tomorrow Incorporated inaweza kuwaambia nini wamama kama na hawa pamoja na watazamaji wanaotufuatilia?
Sisi tunajua kwamba kila mara katika matatizo haya tunakuwa tukipiganisha na tukiwajia kwa msaada, na ni kupitia hii maemission hivi tunaonesha watu, na a partir ya wale watu inasaidia pia kuwasaidia. Ni hiyo na sie kama vile pa yetu mu contribution ya maprobleme zenye beko banafanza.
Asante sana mheshimiwa.
Asante pia.
Na vipi ujumbe wako kwa watu wote, watazamaji, wafuatiliaji kabisa na watu wote wanaotufuatilia ni upi kwa hiki ambacho tumekifanya siku ya leo?
Ni kusema ya kwamba wakati mtu anasaidia akwa kinatupa, lakini ni kitu kenye kinamhuduliaka. Donc ukisaidia kina mama hao, watoto hao, uko na jenga kesho ya watu wengine.
Shukran.
Asante pia.
Nikukumbushe tu kwamba hii ilikuwa ni safari ya AC Company Faith in Tomorrow ambayo kupitia kitengo chake cha masuala ya kijamii ndipo walipoamua kuja katika hiki kijiji cha Kiromoni ya kwanza kwa ajili ya kuja kuangalia na kutathmini hali ya maisha ya wahanga wa mafuriko yaliyoletwa na kuongezeka kwa maji ya ili ziwa Nyangara. Hapa tulipo ni kwenye ziwa Nyangara kama jinsi nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Vivyo hivyo AC Company TV imeamua Kumshindikiza mratibu wa masuala ya kijamii kwenye ofisi za AC Company na shirika hilo pia, Bwana Kashindi Musa Patient, kwa ajili ya haya mambo. Na hivyo tumefika mwisho. Wewe kama moyo uliopondeka, wewe kama una moyo ambao ni wanyama ambao unaweza kuhisi huruma na haja ya kusaidia watu, kwa nini unaendelea kukaa kimya? Fikiria kuhusu hao watu ambao wanapatwa na matatizo siku baada ya siku, usalama unazidi kuwa mdogo, hata hivyo hali ya afya kutokana na mazingira kuwa mabaya yanazidi kuharibika. Ningekuomba, ningekusii sana kwa moyo mkunjufu uweze kutoa hata kidogo, hata mawazo yako, hata ile kidogo ambayo ulio nayo itaweza kuwasaidia wahanga hawa pamoja na watu wengine. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Faraja Masa Rajal Prince. Hii ni AC Company TV ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na nyuma ya kamera alikuwepo si mwingine bali alikuwepo ni Raj Raymond Fokis. Tukutane katika vipindi vinavyokuja. Bye bye.